Na hata hao watu ambao wanasapotiwa kule nje ni wanaume tu kama sisi. Kama ni sura, tuko na sura mzuri. William Ruto na mimi kweli. Ni nini ananishindia hapa? Khalwale, unatafuta nini kwa William Ruto? Toka huko bana. Kama uko na njaa, kuja tutachanga kidogo kidogo, tutakupatia ukule mpaka 2022, tutakupanga tukiunda serikali ambaye mimi nitakuwa sure kwamba mimi ndio nitaongoza hiyo serikali. Nimesikia Shinali akisema pia nataka, lakini bado hajatosha. Nitamwambia vile ya kutembea, si ndio? So Shinali, tembea polepole, nitakupanga. Nimesikia ukisema vizuri sana kwamba unataka, na mimi nakubaliana na wewe. Hatuwezi ruhusu uongozi wa kaunti hii ukue mahali pamoja miaka mingi. Ni lazima uongozi ukue balanced. Lakini hata kama mnataka viongozi watoke huku juu kwetu, ni lazima tuchague kiongozi ambaye anajua maslahi ya watu. Kwa sababu hii Malava constituency mumekuwa na deputy governor miaka 10 na imewasaidia nini? So ukisema tu unataka kiongozi akuje huku, na ilhali hata factory ambaye tuliweka pesa karibu milioni 400 tukiwa na Lazaro huyu, tukiwa na Maelo, tukiwa na MCAs wenyu, factory ya maziwa ya Malava mpaka sasa hivi haijaundwa. So sisi tunaambia wale viongozi ambao wako sasa hivi, kabla uulize kura 2022, Bwana Kutima, ukuje utuambie factory ya Malava imefikia wapi. Tunataka wamama wapate maziwa, tunataka economic empowerment. Wangapi wanaunga mkono hiyo?